Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea huko Los Angeles nchini Marekani, ambapo idadi ya waliofariki katika moto wa nyika inaongezeka huku upepo mkali ukiwa unaongezeka pia. Katika mpango wa kuhakikisha watu wanauzima moto huko nchini Marekani, bado kuna hali isiyokuwa ya kawaida. Takribani wakazi 35,000 Los Angeles hawana umeme. Inadaiwa kwamba makadirio ya hivi punde kutoka katika mfumo wa umeme yanaonyesha kuwa takribani wateja 17,500 wa kampuni inayotoa huduma ya umeme ya Southern California Edison hawana nishati ya umeme. Lakini jambo kubwa ambalo wengi wanalitazama wakati huu ni vifo ambavyo vinazidi kuongezeka. Idadi ya vifo kutokana na moto wa nyika huko Los Angeles imeongezeka hadi 16, mchunguzi wa matibabu wa Los Angeles amesema. Hata hivyo, moto huo unazidi kuongezeka zaidi. Siku ya Jumamosi ilidaiwa kwamba moto ulipungua kutokana na upepo kupungua, lakini wakati huu inadaiwa kwamba upepo umezidi kuwa mkali zaidi na moto unazidi kuongezeka kwa kasi. Mamlaka huko Los Angeles kwa sasa wanadhibiti maeneo manne ambayo yanaungua moto kuzunguka jiji hilo. Moto mkubwa zaidi ni katika eneo la Palisades ambapo ni asilimia 11 unawaka kwa kipande cha ekari 23,654 kulingana na Cal Fire. Lakini moto huo unatishia eneo la watu matajiri wa Brentwood na maeneo mengine mashuhuri. Lakini moto mwingine ni ule unaowaka huko Eaton kaskazini mwa jiji karibu na Pasadena ambao unafikia ekari 14,118 ambapo ni sawa na asilimia 15 umedhibitiwa tu. Lakini katika eneo la Kenneth wanadai kudhibiti kwa asilimia 90 na umeenea kwa ukubwa wa ekari 1,052, huku katika eneo la Hesti ukienea kwa ukubwa wa ekari 799 ukidhibitiwa kwa asilimia 76 tu. Bado watu wanaendelea na mapambano katika kuhakikisha wanazima moto huo, na wakati huu inadaiwa raia wamezidi kuondolewa katika maeneo mbalimbali katika eneo hilo la Los Angeles. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hadi wakati huu watu 16 ndio ambao wameuawa kutokana na moto ambao unazidi kuunguza moto wa nyika katika eneo la Los Angeles. Na sababu kubwa ambazo zinatajwa ni upepo mkali, lakini pia ni ukame wa muda mrefu katika eneo hilo la Los Angeles. Basi endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza ni nini ambacho kinaendelea juu ya moto ambao unawaka huko nchini Marekani. Lakini hili limekuwa ni kama ni janga kubwa, lakini inaonekana wakati huu hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndege za kuzima moto zinaonekana zikibeba maji baharini na maeneo mbalimbali katika kuuzima moto huo, lakini pia mamlaka zikifanya juhudi za kuendelea na kuzima moto huo. Tutakuwa tukikujuza mengi juu ya nini kinaendelea juu ya moto ambao unaendelea kuwaka tangu siku ya Jumanne ya wiki hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utaweza kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.